Ndio nabii mwenye nguvu za kiume nyingi kuliko manabii wote duniani, na ndio sifa pekee niko nayo, kuwa na nguvu za kiume nyingi.
NABII KIBOKO YA WACHAWI ni moja kati ya nabii aliyewahi kuwepo hapa nchini Tanzania na kuanzisha kanisa lake, na baada ya hapo serikali ya Tanzania kumfukuza na mambo mengi yalizuka. Taharuki ilikuwa ni kubwa kwa wale waumini ambao walikuwa wanaamini katika kanisa lake na wakaendelea kukaa pale maeneo ya kanisa lilipokuwa. Sasa baada ya ile taharuki na NABII KIBOKO YA WACHAWI kufukuzwa Tanzania na kuendelea kueneza injili kupitia nchi ambayo yeye ndo alizaliwa na kukulia, nazungumzia DRC Congo. Kuna hii video clip ambayo ameishia kupitia ukurasa wake wa TikTok akikaribisha baadhi ya waumini ambao wapo katika maeneo ya Congo pale kwenye mkesha wa Pasaka. Nazungumza Pasaka ya hivi juzi ambao waumini wa dini ya Kikristo wote walisherehekea Pasaka hii. Na hii ni moja kati ya video clip ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii baada ya maneno mengi sana NABII KIBOKO YA WACHAWI kuyazungumza huko ndani. Sasa sitaki mimi nizungumze, ila msikilize na mtazame, alafu niachie komenti yako hapo chini. Na hii ni Mnazi TV.
Okay, ninatoa salamu hii kwa wewe ambaye ukiniona unajisikia vizuri na kwa wewe ambaye ukiniona unajisikia vibaya. Nawe unayenipenda nawe unayenichukia, hamna maamuzi juu ya maisha yangu. Hakuna kitu mnaweza badilisha. Kwa nipende, endelea kuenjoy. Nichukie, endelea kupambana na hali yako. Mimi naitwa Kiboko ya Wachawi. Ninaomba nikupe mwaliko huu. Nimekuwepo hapa Lubumbashi kwa siku kadhaa, na kesho sasa ni Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 4 2026. Ndio ile siku ambayo tulikuwa tumeingojea kwa muda mrefu kwa ajili ya tukio kubwa la mkesha wa Pasaka ambao utafanyika kanisani kwangu. Kuna mwingine nikisema kanisani kwangu, mwingine anasema huyu naye ni mchungaji. Ndio, by the way, mimi niko poa kuliko hata babako. Ukinilinganisha na babako utaona at least mimi nimemzidi babako. Babako alikuwa mlevi mpaka anajikojolea. At least mimi nalewa kwa siri. So now tofauti eh? Mimi nalewa haujawahi kuona nikijikojolea babako alikuwa analewa. Analewa mpaka sitaki kusema unamjua babako vizuri. Kwa hiyo ninakukaribisha kwenye mkesha, na mkesha unafanyika hapa Lubumbashi. Ukitaka kufika, beba transport ya Golf Juge Karavia. Après contournement par deuxième station, utakuta pancarte kubwa Kiboko ya Wachawi, na simama pale, uliza kwa NABII KIBOKO YA WACHAWI, utaletwa. Kesho unaanza saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Waimbaji wengi watakuwepo. Mtumishi wa Mungu Mashine, mwanaume El Mashine. Mimi ndio nabii mwenye nguvu za kiume nyingi kuliko manabii wote duniani, na ndio sifa pekee niko nayo, kuwa na nguvu za kiume nyingi. Kwa hiyo nitakuwepo pale, leta wagonjwa, leta maiti, mochwari zote za Lubumbashi zifungwe, watu waletwe pale na utamwona Mungu akitembea.